Thank you, Mheshimiwa Toto, dakika moja tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mawaziri wote ambao wamekuja kujiunga na sisi, magovernors, PSS na viongozi wote ambao wametoka sehemu mbalimbali na wananchi wote wa Bomet na kutoka Kenya mzima. Nataka pia niungane mkono na wajumbe wenzangu ili kutoa pole. Mheshimiwa Senator, najua kutoka hii msiba itokee, tumekuwa pamoja, tumekuwa tukiongea, tumekuombea na tunaendelea kukuombea Mungu azidi kukuinua na kukupea nguvu. Asante sana Bwana Mr. Deputy President kwa kukuja kuomboleza na sisi. Najua tumeongea mara mingi, juzi tulikuwa kwako na tuliongea na hawa wajumbe kuhusu mahitaji hapa Bomet. Ningependa tu kugusia mambo mawili. Ya kwanza nilikuja nikakuomba kuhusu markets. Naomba kabisa kwa unyenyekevu unijengee markets, even one in each sub county. Hawa wamama wanateseka sana. Kwanza juzi wakati wa mvua na inaendelea kunyesha, hakuna kitu wameuza. Bidhaa zao zinaharibika hata wakati wa jua tena. So ningekuomba tu kwa unyenyekevu ungeanza tu na one one in each sub county, tutashukuru sana. Mimi sina mambo mengi, nadhani hayo yote tumekuambia utafuatilia na utatusaidia. Uwa Rais kwa chapa. Asante sana.
Bas, thank you so much. Hao walikuwa waheshimiwa wa Bomet. So nitawaomba waheshimiwa wenzangu ambao wamefika ili tu kusema jina na pole kwa sababu ya muda na pia mvua imekaribia. Thank you.
Your Excellency, the Deputy President, family ya Philip mwenda zake ambaye ni baba wa rafiki yangu Bwana Sigei, biik tugul chebo Bomet chekimi tugul kibagenge, nandeunen ng'oliotab mutyo kobun biik tugul chebo Belgut chawakilishani family nenyun en kabetetab Bamongo. Angen ale kong'alal biik chechang ako mamoche aib nafas atang'alalen ng'alek chekakeng'alal. Mi kityo ng'oliot neamoche aror nekang'alal gavana nebo Nandi ak gavana nebo Elgeyo Marakwet. Mi kit netam komwoe Deputy President ini en ng'alekab shares. Kikochomwech Kamuktaindet kekonech nebo oeng ng'echeret nebo presidency. En kenyisiek 21 ko kiba biikyok kebutan biik 18,000. Kakochorchech asis nebo oeng kobun President William Arap Ruto. Nosom bororioni ak asom kandoik tugul ale nafasi inoni kiyomengei ak keboru tuguk kobwa gaa. Kikekonech ministaek chemiten tuguk chenyolu ketebe nguni ko keteb ng'alekab oret kuni kakoteb kandoik en ireu. Keteb kele kilyochini lagok chechang chemotindoi boisionik. Keteb kele kilyonen tar kobwa beek bomani ak bororietab Kalenjin. Keteb kele kilyonen kotar kenyoru kerichek. Boisiet nenyolu keyai noton. Ak ngamun chengset nebo power ko chengset keborunen tuguk kobwa gaa ak kerib biik cheribe. So mami power nekechenge age tugul ngunon ndamun kitinye president nenyon William Samoei Arap Ruto. Echek tugul chekimiten ireu kemi batenyin ak keyoe kou ole mokto. Mau noton ii? Kakiyonchine? Bas, koberure Kiptayat kwa mambo ya mahakama, Your Excellency. We support you fully. There is no agency in this country that should not be criticized. That is the essence of democracy. Sisi wabunge hapa tunachorwa kila siku kwa ma Facebook, makatuni, and we don't make noise because we are accepting to be criticized. Wewe kama rais na deputy, you are being criticized. Hata juzi wengine wamebandika Rais Zakayo. It is okay. Why is it that the judiciary is itchy when we criticize them? It is reason enough to know that there's a problem in the judiciary. Wewe kesho enda huko na sisi wengine tutaandamana na wewe. We need radical surgery in our judiciary. Ngoberurok Kiptayat. Kiakan ole ng'wong ak kipkendin, kiakan becherek, anwe komosik ak atinye lagok chesere. Kongoi mising.
Kindly wabunge, nawaomba tafadhali jina tu na pole kindly.
Bas, viongozi wote wakiongozwa na Deputy President Rigathi Gachagua, familia ya rafiki yangu Hillary Sigei, watu wa Bomet na viongozi wote, ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Mimi kwa majina naitwa Kiborek Reuben, nyumbani ni kule Baringo. Nimetumwa na viongozi wa Baringo wengi kwa rafiki yetu Sigei wakiongozwa na Senator Cheptumo na wabunge wote wangekuja, lakini tuko na shida insecurity kule ya banditry. Wamesema nifikishe pole zao na pole za watu ya Baringo. Biikab Baringo ak Bomet ko hapa kwa hapa, mulipo Tupo pia sisi watu ya Baringo. Kibendi bandat agenge, kichomok Bomet, ngesochin family nebo chorwenyu Sigei. Kwa hii mambo ya kotini ya judiciary. Judiciary wameamua ku superimpose themselves kwa all arms of government. Tuko na dawa. Saa hizi tunaanza process ya budget making kwa hii Republic of Kenya. Kama wameamua ya kwamba pesa haitaenda kwa NHIF na UHC, tutakata budget yao yote na tulipe na NHIF wakae na njaa. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Thank you very much. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, the family of the late Dad Philip Tanui, led by Mama Eunice, Senator Sigei, all the protocol observed, ak biikab Bomet tugul. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. And I want to take a very brief moment to condole with this family. Poleni sana, mama, Mungu wako na wewe, uendelee kushikilia Mungu na watoto wako wakae pamoja na wewe. Ya pili, Your Excellency, we want to appreciate your coming to Bomet, and as the Speaker of the County of Bomet said, they are waiting for you. Hata huku Kericho tunakungojea. I know the plans that are in place, we are in your program. And cancer is a killer disease. It has killed many, and not only cancer, other terminal diseases. And when we talk of the universal health coverage, Your Excellency, we are serious on that because the many people in our country are suffering. And these people, the judiciary, are not for us. They are always bringing issues. But we are standing with the government of the day. We are standing with the government of His Excellency, the President, and yourself. And therefore, when the day comes, when you'll be going there, we are supporting you, and you know, Your Excellency, tunakupenda sana hapa Kericho na Bomet. Mungu awabariki sana. Thank you very much. My name is Beatrice Kemei, kikuron Beatrice Kemei, Mama County nebo Kericho, ako biikab Bomet, kichomok, mami komosi ak komosin, ki agenge tugul. Kongoi.
Kongoi, ngebore kereben komakingen ot kele kiriptoito ano. Kere yon kachang'a obirchin eut sikokonon microphone atestai akoi ngamun tor koui kasit en yu. Karibu Cherorot.
Mobir eut ngot kochang'a chechuk. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, our Senator Sigei and your family, Mama Eunice, and all protocol observed. Wacha nichukue fursa hii niwasalimu nyote katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wacha nichukue fursa nipate kuwafariji ama kufariji jamii ya Sigei kwa sababu ya kupoteza baba wao mpendwa ambaye amelazwa hapa. Ningependa kusema aliyelazwa hapa is a hero. Kamwa Kipsigis kole maye ng'etu ilel, ye ng'etundo ng'etundo. Kwamache amwa kolenjok boyondeni ko kikonech kandoindet en emoni neindochin nekitoretech akot en Senate. We have a very shrewd leader in the name of Senator Sigei nekikotoret emoni kwanza en ng'alechu kibo kotini. Kwamache amwok biikab Bomet ale akotinye chito. Nerube kwamache amwok alenjok biikyok kakong'alal biik chechang.
Kwa pamoja kama majirani. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Riggy G, Msema Kweli, Governors present, our ministers present, our very able leader of majority present, the members of the clergy led by Bishop Langat, wafanyakazi wote wa serikali na waombolezaji wote, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Yangu haitakuwa mengi, nataka tu niseme toe pole zangu na pia nitoe pole kwa niaba ya familia yangu na pia nitoe pole kwa niaba ya wakaaji wote wa constituency ya Kuresoi South. Nataka niambie rafiki yetu Senator Sigei na mama mjane na watoto wa familia hii na wakaaji wote wa Chepalungu, nataka niambie nyinyi poleni, poleni, poleni sana. Tunajua ya kwamba mko na uchungu, Sana, kwa sababu wengi wetu tumepitia mambo kama hii. Kwa hivyo tunaelewa vile mnasikia. Kwa hivyo yangu tu ni kusema poleni Senator Sigei na mama mjane. Ingawa mzee ametuacha, amepumzika, ametuachia pia changamoto. Mzee huyu naweza sema is a hero, alifanya yote ambaye ilikuwa inatakikana ifanyike dunia hii mpaka akasomesha watoto wake. That is why we have a very able senator who is working for us. Otherwise ni poleni, poleni, poleni tu. Na nimetumwa na watu wengi kutoka upande wa Nakuru, mjumbe wa Rongai, mjumbe wa Kuresoi North amesema tena poleni. Your Excellency, the Deputy President, I want to take this opportunity to thank you so much for your presence here in Bomet. Juzi umekuwa Kuresoi North. That is a clear indication of your commitment to serve this country. I also want to take this opportunity, Your Excellency, to thank you for standing with our President, Dr. William Samoei Ruto. Ulisimama na yeye kabisa wakati wa campaign mpaka akakuwa rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Na nataka niseme ya kwamba ikifika pia wakati yako, sisi tutasimama na wewe. Lazima tusimame na wewe kwa sababu ya bidii yako. Otherwise utukumbuke tu upande wa Kuresoi, na nakupongeza, ulitoa caveat, mlitoa caveat sehemu kidogo. Sasa kuna sehemu pia imebaki, na tunaomba sana hiyo caveat itolewe kabisa area hiyo. Otherwise, asanteni sana, hiyo mambo yenu matatu na president tunaunga mkono. Asante.
Asante. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, familia ya mwenda zake Mzee Philip, wajumbe walioko hapa, maseneta, magavana, mawaziri ak biikab Bomet tugul, ongekatkei chamgei. Okatani bak chamgei. Mimi majina yangu naitwa Mheshimiwa Caroline Ng'elechei. Mimi ni mama county wa kaunti tukufu ya Elgeyo Marakwet. Nimekuja pia hapa kuleta pole zangu kwa niaba ya Elgeyo Marakwet, kwa niaba ya mimi mwenyewe kama rafiki ya Seneta Sigei. Seneta Sigei, tumesema pole. Wajumbe wa pale wangekuja, lakini jana president alikuwa pale, bado walikuwa wanarudisha masufuria ya wenyewe. Na Deputy President, tunashukuru sana. Hatukupata nafasi kusema asante baada ya nyinyi kwenda, lakini mambo yetu yalitimizwa. So watu wa Bomet, mimi pia nimekuja kusema poleni. Na biikab Bomet, omiachen na muko wazuri leo. Ile siku nilikuja sherehe ya watoto, kichus kumen koret. Amokany kowit nona nine. So tunashukuru sana. Mimi tu nataka kusema neno moja kuwa, Mheshimiwa Deputy Rais, sisi tuko imara na hatutaki kutishwa tena na one arm of government. Sisi kama bunge tuna support kazi ya president, na kwa ajili nyinyi na president hamuko wenda wazimu. Mnajua ile mliahidi wananchi na maana waliwapigia. Hiyo judiciary si wao, ni ile watu walijiita deep state na maneno yao ikaanguka. Mimi nataka kusema hivi, ulisema Thursday wewe unaenda pale. Mimi pia nakuja na yangu na watu wengine tuandamane pale, tuambie wawache president yetu afanye kazi bila kuguzwa. Pia mwisho, wananchi wa Bomet na wajumbe wetu, tukuwe watu wa kusema asante. Amokanye kename tiendab biik alak kokuru biik alak chekimami serikali tiendo kenomchi. Kikwai serikali tuguk chechang. Kikokonech mbolea kwa bei ya chini. Kokokonech universal health care. Chang tuguk chekakobwa. Konyone chito akolecho kikwo beit, kikwo uchumi barak. Onomchi ak okwek tiendo. Mae kerib lagok chechicho, makonok chi alak otoben waziri chemi yu. Ndikima neng'wong serikali ndotinye? Ndamito? Ongerib nekikokonech Kamuktaindet. Nilikuwa tu nawaambia Deputy President, tujikaze, safari ya mbinguni sio rahisi. Asante sana.
Bwana asifiwe. Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Governor, familia ya seneta yetu Sigei, Waombolezaji wote, waheshimiwa governors na masenators na wajumbe. Mimi pia kwa niaba yangu na kwa niaba ya familia yangu na watu wote wa Transmara ningependa niseme pole. Nimekuja kusema pole zangu, nimekuja kutoa risala zangu na nimekuja haswa kusimama na rafiki yetu Mheshimiwa Sigei na haswa pia Mama Eunice. Nataka niwaambie Mwenyezi Mungu awape nguvu so that wakati tunaomboleza na wakati tuko na hii msiba awape nguvu ndio tupate kuendelea pamoja hapo mbele. Kwa hivyo nataka niseme Sigei, nilikuwa nimekuja hapo mbele na tulikuwa tumekuja kuongea na familia na tukaongea mambo mengi. Kwa hivyo tunasimama na wewe.